Basi nikukaribishe kwenye tafakari ya neno ambalo Mungu ametupa katika ibada hii ya pili, na neno ambalo linatuongoza linatoka katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza, kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 15 mstari wa 22 na 23. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 15 mstari wa 22 na 23. Na mimi ninaomba nikutangulie kusoma neno la Mungu katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika katika Kristo wote watahuishwa. Lakini kila mmoja mahali pake. Limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Ninaomba nirudie, alafu fuatilia tu pamoja na mimi. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Hapo juu ukiangalia kwenye ule mstari wa 22 anasema katika Adamu wote wanakufa. Alafu ukiangalia hapo kwenye hicho kipengele cha pili mstari huo huo anasema kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa, watahuishwa. Anaposema wanakufa, maana yake dhambi inapoingia kifo kinaingia. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inapoingia na kifo kinaingia, ndiyo maana anasema wanakufa. Katika Adamu wanakufa. Kwa nini katika Adamu wanakufa? Kwa sababu Adamu alitenda dhambi, na wote ambao wamezaliwa baada ya Adamu wanatembea katika hiyo adhabu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema kadhalika katika Kristo wote watahuishwa. Anaposema watahuishwa, maana yake ni process, maana yake ni hatua, na hatua hii inakutaka wewe uwe na bidii na inanitaka mimi niwe na bidii ili niweze kuhuishwa. Lakini katika ile hatua ya kwanza kwamba wote wanakufa, dhambi ilishaingia tayari kwa baba yetu Adamu. Na wakati dhambi inaingia kwa baba yetu Adamu, tulikuwa wote mimi na wewe kwenye viuno vya baba yetu Adamu. Kwa hiyo wakati anatenda ile dhambi, wewe ulishiriki kutenda na mimi nilishiriki kutenda tukiwa kwenye viuno vya baba yetu Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndiyo maana ukisoma huo mstari wa kwanza hapo unaweza ukaona anaongea vitu vigumu sana, kwamba kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa. Kwa hiyo wote waliozaliwa baada ya Adamu, kwa sababu ya ile hukumu ya dhambi, kwa sababu ya yale madhara ya dhambi, wanatangaziwa kifo. Inawezekana ni kifo cha biashara, inawezekana ni kifo cha ndoa yako, inawezekana ni kifo cha kazi yako, inawezekana ni kifo cha kitu chochote, lakini pia na kifo cha maisha ya rohoni na kifo cha maisha ya mwilini ya kwako wewe na mimi. Ila hatua ya pili inatufariji kwenye huo mstari, anasema kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Kadhalika, ijapokuwa tumetangaziwa kifo, ijapokuwa tumerithi kifo kwenye viuno vya baba yetu Adamu, bado tunao msaada, msaada kutoka kwa Yesu. Manake kadhalika katika Kristo wote watahuishwa. Na mstari ule wa 23 anasema lakini kila mmoja mahali pake, lakini kila mmoja mahali pake, mahali ambapo Mungu amekuweka, mahali ambapo Mungu ameniweka. Anaendelea anasema limbuko ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa kichwa cha somo hili kwamba Yesu Kristo ni limbuko. Yesu Kristo Ni limbuko. Na ndio maana ukiangalia ule mstari wa 23 pale anasema, lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Baadaye walio wa kwake Yesu Kristo atakapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama huyu Yesu Kristo ni limbuko, je, limbuko ni nini? Limbuko ni nini? Tumezoea huwa tunatoa sadaka za malimbuko, haleluya. Ila limbuko ni nini? Tunatamani tujue limbuko hasa ni nini, tafsiri yake ya Kiswahili rahisi, ili niweze kuelewa, ili na wewe uweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Limbuko ni neno ambalo linatoka katika tafsiri ya neno la Kiingereza ambalo linasema first fruits. First fruits maanake ni matunda ya kwanza au mazao ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Matunda ya kwanza au mazao ya kwanza ndio inatupa tafsiri ya hilo neno kuwa ni limbuko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Yesu Kristo ni limbuko, kwa maana hiyo Yesu Kristo yeye ndiye sadaka halisi, sadaka halisi ya limbuko. Kwa hiyo tunapotaka kutoa sadaka halisi ya limbuko kulingana na maelekezo ambayo Mungu anatupa, tutoe sadaka ya malimbuko katika kazi, katika biashara na mahali pengine popote pale, ni lazima turejee katika msingi wa sadaka hii ya limbuko, ambaye msingi wa sadaka hii ya malimbuko ni Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na mtoaji wa kwanza wa hii sadaka ya malimbuko ni Mungu mwenyewe. Mtoaji wa kwanza ni Mungu mwenyewe. Angalia kile kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 3 na mstari wa 16. Kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 3 na mstari wa ule wa 16, neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukianza kurejea kule kwamba limbuko ni mazao ya kwanza au ni matunda ya kwanza, kwa tafsiri nyingine limbuko ni nini? Limbuko kwa upande wa wanadamu na wanyama ni wale wazaliwa wa kwanza. Kwa upande wa wanadamu na wanyama, limbuko ni wale wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza wa wanyama, wazaliwa wa kwanza wa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hao wanaitwa limbuko. Lakini kwa tafsiri nyingine, mazao ya mwanzoni mtu anayoyapata shambani mwake, mazao ya mwanzoni kabisa, yale ni malimbuko, yale ni malimbuko. Zao la kwanza ambalo unalichukua shambani mwako, lile ni limbuko. Lakini pia tafsiri nyingine ni lile zao la kwanza unalolipata kazini kwako unapofanya kazi. Kwa hiyo unapoanza kazi sehemu fulani, ofisi fulani, au kwenye biashara fulani, unapoanzisha, kile kipato cha kwanza unachokipata, lile ni limbuko, lile ni limbuko. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni sadaka ya limbuko. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya, haleluya. Kwa hiyo mtu anapofanya kazi kwenye ofisi fulani, anapoanza kufanya kazi kwa mara ya kwanza, ule mshahara anaopata wa mwezi wa kwanza, maanake ule mshahara wote ni malimbuko, ni sadaka ya malimbuko kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mtoto wa kwanza unayempata kwenye tumbo lako wewe mama, yule ni malimbuko, ni sadaka ya malimbuko kwa Bwana, maanake ni mzaliwa wa kwanza. Na yule mtoto wa kwanza wewe baba unayempata kwenye viuno vyako, maanake yule ni mzaliwa wa kwanza, maanake ni limbuko kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Agano la Kale Walikuwa wanatoa wale wazaliwa wa kwanza, wanawapeleka kabisa madhabahuni. Na unapowapeleka madhabahuni namna hii, maana yake unakwenda kumshukuru Mungu kwa kukupa ule uzao. Jambo la kwanza, unamshukuru Mungu kwa kukupa ule uzao. Lakini pamoja na kumshukuru Mungu, unamkabidhi Mungu ule uzao, lile zao lako la kwanza, kwamba Mungu, ninakupa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walikuwa wanafanya vile, lakini kilichokuwa kinafanyika cha ziada pale, maana yake usipomkomboa kwa sadaka anabaki kuwa ni mali ya kanisa. Kwa hiyo unapomtoa, kuna sadaka ambayo unaitoa kwa ajili ya kumkomboa. Ile sadaka inasimama kwa niaba ya yule mtu pale madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo yule mtoto anarudi sasa, anaungana na familia pale nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukaona kama Mungu mwenyewe anakuwa ndiye mtoaji wa kwanza wa hii sadaka, anaposema ameamua mwenyewe kwa upendo wake kwa huu ulimwengu, kwa upendo wake Mungu, kwa namna ambavyo ameupenda ulimwengu, mimi na wewe na viumbe vyote, kwa ile thamani ya upendo wake Mungu akaamua kumtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo awe ni sadaka ya malimbuko. Kwa hiyo ndiyo maana tunasema Yesu Kristo ni limbuko. Kwa hiyo anapomtoa Yesu Kristo awe ni limbuko, maana yake sisi wote tuzaliwe nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Yesu anapofanyika limbuko hapa duniani, sisi tunapata kuwa ni wazaliwa pamoja na yeye katika familia ya Mungu. Hata mimi ambaye nilikuwa nina dhambi, hata mimi ambaye sikustahili, hata mimi ambaye nilikuwa simjui Mungu kabisa, ninapata kibali mbele ya madhabahu ya Mungu. Ninapata kibali kuwa ni mzaliwa katika familia ya Mungu kwa sababu ya sadaka ya malimbuko ya huyu Yesu Kristo ambaye Mungu amemtoa kuwa ni mzaliwa wa kwanza wa familia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Sasa ukiangalia Mungu yeye amemtoa Yesu Kristo kama limbuko, sadaka ya malimbuko, na anatuonyesha kwamba yeye ndiye mtoaji wa kwanza wa sadaka hii ya malimbuko. Manake kama ni mtoaji wa kwanza yeye wa sadaka hii ya malimbuko, wapo na watoaji wengine wa sadaka hii ya malimbuko ambao walifuata baada ya Mungu kumtoa Yesu Kristo kuwa ni sadaka ya malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa mtu mwingine kwenye Biblia ambaye na yeye aliwatoa au alimtoa mtoto wake kuwa ni sadaka ya malimbuko, angalia kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 22. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 22. Mwanzo ile sura ya 22. Mwanzo 22, tutasoma ile mistari mitatu ya mwanzo. Neno la Mungu linasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, e Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tumeona kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu 3 ile mstari wa 16 kwamba yeye ndiye anakuwa mtoaji wa kwanza wa hii sadaka ya malimbuko. Haleluya. Na anamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Awe ni limbuko, awe ni sadaka ya malimbuko. Kwa hiyo Yesu Kristo ni halisi sadaka ya malimbuko kwetu sisi sote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu katika Adamu wote tunahesabika tumekufa, Lakini katika Yesu wote tunahesabika tuko hai, tunaishi. Haleluya. Katika Yesu wote tunahesabika ni wana wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa angalia kwenye hii habari ambayo tumeisoma ya Mwanzo 22 ile mistari mitatu. Mungu anamjaribu Ibrahimu. Na kwa nini anamjaribu? Ibrahimu alikuwa na upendo sana kwa Mungu wake. Haleluya. Mpaka ilifika hatua Mungu akamwita ni rafiki yake. Kwa nini? Kwa sababu ya ule ukaribu wa mahusiano waliokuwa nayo. Haleluya. Haleluya. Sasa Ibrahimu kwa sababu alikuwa na shauku miaka mingi, anamtafuta mtoto wa kiagano. Anamtafuta mtoto wa kiagano ambaye aliahidiwa na Mungu ambaye ni Isaka. Muda mrefu anamsubiria. Aliposubiri sana akachoka, na mke wake akamsemesha akamwambia, hapana, inawezekana tukakosa mrithi wa mali zetu, inawezekana tukakosa mrithi wa hili agano la Mungu ambaye amesema. Sasa ninakushauri mume wangu uingie kwa kijakazi wetu yule Hajiri, alafu utajipatia mwana, maana ninahisi mimi Mungu amefunga tumbo langu. Bwana Yesu asifiwe. Na aliposema hivi huyu Sara kumwambia mume wake, na mume akakubali, akalala na mfanyakazi na mtoto akapatikana. Bwana Yesu asifiwe, ambaye ni Ishmaeli. Lakini baada ya kupatikana yule mtoto, Mungu alimkataa akasema, sio mtoto wa kiagano ambaye mimi ninamtaka. Mtoto wa kiagano ambaye mimi ninamtaka kwako Ibrahimu atatoka katika viuno vyako wewe Ibrahimu, lakini pili atatoka katika kiwanda cha tumbo la mke wako Sara, sio tumbo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Na mara alipokataliwa hivi, ndipo sasa akaamua kurejea kwa Mungu na kuendeleza na kuhuisha mahusiano yake na Mungu ili kusubiri mtoto wa kiagano. Anapopatikana mtoto wa kiagano kutoka kwenye tumbo la Sara, usikilize, waza tu pamoja na mimi, hivi kile kitu ambacho umekingoja kwa muda mrefu na ukipata ile furaha wewe inakuwaje? Ile furaha wewe inakuwaje? Haleluya. Sipate picha Ibrahimu namna ambavyo alifurahi alivyompata Isaka, na alifanya na sherehe wakati wanamtahiri pale. Haleluya. Na baada ya hapo huyu Ibrahimu akahamisha upendo aliokuwa nao kwa Mungu akauhamishia kwake, kwa mtoto wake Isaka. Na ndipo Mungu anapokuja kwenye sura 22 anaamua kumjaribu, anamwambia ukamtoe mwanao wa pekee. Maana yake sio Ishmaeli, ni Isaka wa pekee. Kwa nini? Kwa sababu ndiye aliyeahidiwa na Mungu atakamata agano. Bwana Yesu asifiwe. Na ghafla anaposemeshwa kwenda kumjaribu, anaposemeshwa kujaribiwa na Mungu kumtoa mtoto wake wa pekee huyu Isaka, anakubali, anamwambia Isaka. Na siku zote katika desturi waliozoea Isaka na baba yake, wanafanya maandalizi wanapokwenda kutoa sadaka ya kuteketeza. Watachanja kuni, wanaziandaa, watachukua na moto wanauandaa, watachukua na kisu wanakiandaa, lakini wanachukua na sadaka ambayo inakwenda kuchinjwa kule na kutolewa kama ni sadaka ya kuteketezwa ambayo ni malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ghafla Isaka wanaandaa hivi vitu na baba yake, wanaanza safari. Njiani Isaka anamuuliza baba yake, baba yangu, kuni tunazo, moto tunao, kisu tunacho, sadaka iko wapi? Akamwambia Bwana atajitwalia utukufu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo alipokwenda kwenye ile madhabahu, ukiangalia ule mstari wa 11, endelea pale pale kwenye ile sura ya 22 Mwanzo mstari wa 11, ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Hapa ni baada ya Ibrahimu kumwandaa Isaka na kumweka kwenye ile madhabahu. Ameshamwandaa ili amchinje na amtoe kama sadaka ya kuteketezwa, na moto ameshauandaa kabla ya kuuwasha pale. Maanake anamchinja kwanza, ndipo anawasha moto, hii sadaka ya kuteketezwa ya malimbuko sasa iweze kuteketezwa. Haleluya. Lakini kabla hajainua kisu chake, anapoinua kisu chake kumchinja, ndipo Mungu anamsemesha, anamwambia usimuinulie mwanao mkono wako, maanake kisu chako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo anamwambia sasa, sentensi inayofuata hapa anamwambia nini? Mstari wa 12 akasema, usimnyooshe kijana wako mkono wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenasa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Kwa hiyo hapa alikuwa anapima upendo wa Ibrahimu bado upo kwa mtoto wake asilimia nyingi, na amehamisha kwa Mungu.
Ijapokuwa amembariki yule mtoto wa kiagano aliyekuwa anamtaka, lakini tunaona Ibrahimu pamoja na kujaribiwa kwenye hili jaribu alishinda. Alishinda kwa nini? Kwa sababu alitii kwa kufuata maelekezo ambayo Mungu alikuwa anataka hiyo sadaka itolewe ya malimbuko, manake ya yule mzaliwa wa kwanza katika viuno vya Ibrahimu na mzaliwa wa kwanza katika tumbo la Sara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo tunaona mtu mwingine wa pili ni huyu ambaye anasimama kwenye nafasi ile ile ya kutoa sadaka ya malimbuko sawa sawa na maelekezo ambavyo Mungu anataka. Na tunaona anapoinua kisu, Mungu anampa mbadala wa ile sadaka ya malimbuko ya uzao wa kwake ambaye alipewa ni mwanakondoo na akamchinja na hatimaye akatoa ile sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Angalia pamoja na mimi tena kile kitabu cha Mwanzo sura ya 49 mistari ile mitatu ya mwanzo. Kuna kitu cha ziada tena tuzungumze hapo mara moja wakati tunaendelea mbele. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 49. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 49. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 49. Sura ya 49 ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Neno la Mungu linasema hivi: Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Akaanza sasa pale ule mstari wa tatu akasema hivi, Rubeni, umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Naomba nirudie huo mstari wa tatu. Anazungumza mzee Yakobo, anawaambia watoto wake, lakini anamlenga zaidi Rubeni ambaye ni mzaliwa wake wa kwanza. Anasema, Rubeni, umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua thamani ya hii sadaka ya malimbuko. Anajua thamani ama nguvu iliyopo katika hii sadaka ya malimbuko. Ndiyo maana anamtoa mzaliwa wake wa kwanza ambaye ni mwana wa kwake wa pekee afanyike kuwa ni sadaka ya malimbuko, ili afanye kurejesha heshima ambayo ilikuwa imepotea duniani kwa hawa wanadamu ambao ni mimi na wewe. Tulipoteza heshima ya kuitwa wana wa Mungu kwa kule sura ya kwanza mstari wa 26 ya Mwanzo alipotuumba kwa sura na mfano wake. Haleluya. Ile thamani ilipotea baada ya dhambi kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona thamani hiyo inazungumza nini? Yule mzaliwa wa kwanza anazungumza nini hapa? Maanake anaambiwa yeye ni mzaliwa wa kwanza, ni nguvu za huyo mtu aliyemzaa. Maanake Yesu amebeba nguvu za Mungu. Mzaliwa wako wa kwanza uliyemzaa amebeba nguvu za kwako, ni malimbuko ya nguvu za ujana wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na amebeba uwezo wa huyo mzazi. Kwa hiyo Yesu amebeba uwezo wa Mungu Baba, amebeba nguvu za Baba Mungu wetu. Haleluya. Lakini Mungu anasemaje? Anasema, neno linaendelea pale, anasema umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Sasa unisikilize, shetani huwa hana kitu jipya, huwa hana jambo jipya, hana kitu chochote kipya. Sikiliza, anapotafuta uhalali kwenye familia, kunyang'anya ile nguvu ambayo iko kwenye huyu mzaliwa wa kwanza, anakwenda kumpiga mzaliwa wa kwanza kwenye hiyo familia. Ndicho ambacho huwa anakifanya. Anakwenda kupiga lile zao la kwanza kwenye biashara yako. Ndicho anachofanya. Anakwenda kupiga lile zao la kwanza kwenye mshahara wako. Kama Mungu ameweka maelekezo kwamba mzaliwa wa kwanza wa wanadamu na wanyama ni wa kwake, apewe yeye. Mzaliwa wa kwanza wa zao la kwanza kwenye biashara ni ya kwake, apewe. Zao la kwanza Kwenye kazi za mikono mashambani, ni halali yake apewe. Shetani anachokifanya, anakuja anacheza na hao wana wa Mungu, anakuja anawasemesha, inawezekanaje? Umehangaika, umesoma miaka yote, umehangaika, umetafuta mtaji, umewekeza kwenye hiyo biashara, eti faida ya kwanza utoe umpe Mungu, eti mzaliwa wa kwanza umtoe umpe Mungu, eti mshahara wako wa kwanza utoe umpe Mungu wote. Ndicho anachosema shetani. Anakuambia, unajua usitoe huo mshahara, huu utatoa wakati mwingine, utampa tu Mungu atasamehe. Si unajua Mungu huwa anasamehe, utatoa tu wakati mwingine. Kumbuka Mungu anadai lile zao la kwanza, lile zao la kwanza. Haleluya. Anaposema Yesu Kristo ni limbuko kweli, ni kweli limbuko, amebeba nguvu za Mungu, amebeba uwezo wa Mungu. Kwa anapomtoa Mungu, anapomtoa awe ni limbuko kwetu, maanake na sisi tunapata kibali tuliokuwa wa mataifa, leo tunaitwa watu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo unapomchukua Yesu, unapochukua ile sadaka ya malimbuko kwenye biashara, unapochukua ile sadaka ya malimbuko kwenye kazi, unapochukua ile sadaka ya malimbuko kwenye hiyo kazi yako ya mikono shambani, unaiambatanisha na sadaka ya damu ya Yesu. Damuni mwa Yesu kuna nguvu, maanake ni Yesu mwenyewe umemweka aambatane na hiyo sadaka, maanake unampa uhalali huyu Mungu kwenye hiyo biashara yako, unamfanya huyu Mungu awe ni wa kwanza kwenye hiyo biashara yako, unamfanya huyu Mungu amiliki hiyo biashara yako, unamfanya huyu Mungu amiliki uzao wako, unamfanya huyu Mungu zile baraka na zile nguvu na ule uwezo aliyowekeza kwa yule mzaliwa wa kwanza utembee na kwa mtoto wa pili, wa tatu mpaka wa mwisho. Sasa shetani anajua kilichoko pale, ndio maana anakuja na ujanja na hila. Ndio maana alienda kwa mama yetu, mke wake na Adamu, anamwambiaje? Anamwambiaje? Kumbuka waliambiwa kabisa, waliambiwaje? Waliambiwa miti yote ya bustanini mwaweza kula isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ndicho walichoambiwa. Lakini unashangaa shetani anakuja anamwambia eti anaanza anamwambia yule mwanamke eti hivi ndivyo alivyosema Mungu kwamba miti yote ya bustanini hamwezi kula. Bwana Yesu asifiwe. Alichokuwa anakitafuta kamate usikivu wake, na yule mwanamke anaanza kujibishana naye. Kwa tayari akadakwa ule usikivu na masikio yakakamatwa, imani yake ikapotoshwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo anavyokuja hata kwenye biashara yako, ndivyo anavyokuja hata kwenye hizo kazi za mikono, ndivyo anavyokuja hata kwenye huo mshahara wako. Anakusemesha, anakuambia Mungu wetu ni Mungu wa msamaha, si unaona anasamehe? Si unaona ameshakusamehe mara ngapi? Hata hili atakusamehe. Kwa hiyo huu mshahara wewe lipa tu kodi ya nyumba, alafu anza kununua vitu fulani, utalipa tu baadaye. Alafu ukishatoa, maanake shetani ndio amekamata ule uhalali pale. Anza kuangalia matokeo ya hiyo kazi yako. Angalia matokeo ya hiyo kazi yako. Ndiyo mshahara mkubwa. Najaribu kuwaza, nisaidie tu kuwaza na wewe. Najaribu kuwaza. Waza pamoja na mimi nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si wako waheshimiwa wakubwa tu, si ndio? Wako waheshimiwa wakubwa tu wanatembea kwenye magari ya kifahari, si ndio? Wameajiriwa serikalini, si ndio? Haleluya. Tazama, tazama kwa sura hii kama mimi ambavyo nafikiria. Wana kazi kubwa, wana mshahara mkubwa. Waangalie wanapokuja kustaafu, hawana hata nyumba, wanaanza kujenga nyumba za uzeeni. Alafu anajenga nyumba ina ngazi, ameshazeeka, anapandaje? Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo nyumba anaijenga kwa pension, atakaa muda gani pale? Waza tu pamoja na mimi. Waza tu pamoja na mimi. Huyu mtu ana mshahara mkubwa sana, lakini angalia ule mshahara unamsaidia nini? Angalia matokeo ya maisha yake yukoje. Natamani sana tutafakari. Mungu ametupa kazi, ndiyo tunaona faida kwenye hiyo kazi, tunaona faida kwenye hiyo biashara, tunaona faida kwa hao watoto. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona faida kwenye hizo kazi za mashambani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Nisikilize nitoe ushuhuda wakati tunaendelea kumalizia. Wakati fulani na mke wangu, kuna mahali tulikuwa tunalima mpunga. Haleluya.
Tunalima mpunga, tumelima ule mpunga, na kwa mara ya kwanza tunaanza kilimo, tukalima mpunga na hatujawahi kulima, tukalima ule mpunga, halafu tukavuna gunia nyingi sana. Sitaki kusema ni ngapi, tukavuna gunia nyingi. Nikamwambia mke wangu tunatoa sadaka ya malimbuko, alafu tukatoa. Haleluya. Alafu na fungu la 10 pia tukatoa. Haleluya. Baada ya kutoa, mwaka uliofuata, nisikilize sasa, mwaka uliofuata tumekwenda kulima, utaratibu ule ule, mbegu zile zile. Haleluya. Tukalima. Sikiliza kitu kilichofuata, ndipo ninapomshangaa Mungu. Baada ya kulima mashamba wale wanaopakana na sisi wote pale, tuseme ni kuna mama ambaye alikuwa anasimamia shamba letu, yeye tunamtumia hela analima. Kwa shamba la yule mama na la kwetu na la mtumishi mwingine ambaye ni rafiki yangu, watu watatu ndio tuliovuna mwaka huo, lakini wengine wote hawakuvuna, na tulipata mazao mengi sana. Tulikula miaka miwili mbele na mengine tukauza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao wengine wote mvua ilinyesha kidogo sana, mpunga ndio umeanza kuchipua vizuri, alafu mvua ikakata ukakauka. Hakuna kitu kilichopatikana, ila sisi kwa neema ya Mungu, kwa sababu tulitii kutoa ile sadaka ya malimbuko, maanake Mungu akaketi kwenye ile biashara, Mungu akaketi kwenye hiyo kazi, Mungu akaketi kwenye hicho kilimo. Haleluya. Akiketi Mungu pale hakuna hasara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Ninajua ni kazi sana, ni kazi mno, kwamba mshahara wa kwanza ni utoe wote nimpe Mungu. Sikiliza, Mungu anachotafuta ni kitu kizuri sana. Unapotoa sadaka hii ya malimbuko utegemee nini? Kuna mambo 9 tuzungumze haraka haraka, wewe unayeandika. Unapotoa sadaka ya malimbuko, unapotoa sadaka ya malimbuko, kwa wewe unayeandika, utegemee nini? Sikiliza, nini tutegemee tunapotoa sadaka ya malimbuko? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu wa utaratibu na ni Mungu anayetufundisha ili tupate faida. Ndicho anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, unapotoa sadaka ya malimbuko, tegemea kupokea matengenezo mapya. Tegemea kupokea matengenezo mapya katika fikra zako. Unapotoa sadaka ya malimbuko, tegemea kupokea matengenezo mapya katika fikra zako ili uweze kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako yote. Ili uweze kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako yote. Kwa hiyo unaweza ukaangalia sasa umuhimu wa hii sadaka ya malimbuko. Kwa hiyo kumbe Mungu anaponiambia nitoe sadaka ya malimbuko, anataka mimi nimpe nafasi ya kwanza mahali ambapo nimeitoa hiyo sadaka ya malimbuko. Ndicho anachokitafuta, nimpe nafasi ya kwanza mahali ambapo nimetoa hiyo sadaka ya malimbuko. Andika kitabu cha Kutoka sura 13 mstari wa kwanza na wa pili. Hatutasoma kwa sababu ya muda, utajisomea. Kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa kwanza na wa pili, na kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, unapotoa sadaka hii ya malimbuko tegemee nini? Tegemea kuwa Mungu atakutengenezea mtazamo wa kuweka vipaumbele vya ufalme wake kwanza. Tegemea kwamba Mungu atakutengenezea mtazamo wa kuweka vipaumbele vya ufalme wa Mungu kwanza kwenye maisha yako. Tegemea kwamba Mungu atakutengenezea mtazamo wa kuweka vipaumbele vya ufalme wa kwake Mungu kwenye maisha yako. Andika tena kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 33. Jaribu kukupa faida ili uweze kupitia hata ukiwa nyumbani, uone namna ambavyo hii sadaka ina umuhimu sana tunapoitoa kwa imani, na tutategemea kuona hivyo vitu ambavyo Mungu anavizungumza. Jambo la tatu, tegemea Mungu kuamsha roho ya kumtumikia yeye ndani yako, kwenye familia na kwenye taifa. Unapomtolea Mungu sadaka ya malimbuko, tegemea kuwa Mungu ataamsha roho ya kumtumikia yeye ndani yako, kwenye familia yako na kwenye taifa. Sawa sawa na kitabu cha Hesabu sura ya 3 mstari wa 40 mpaka 51. Jambo la nne, unapotoa sadaka ya malimbuko, tegemea kuwa Mungu atakupa utayari wa kutenda jambo Kwa hekima na kwa mbinu za kuweka akiba. Unapotoa sadaka ya malimbuko, tegemea kuwa Mungu atakuwekea utayari wa kutenda jambo, utayari wa kutenda jambo. Kuna wakati wengine mtu anakosa utayari, anaona kabisa kwamba hichi ni cha kwangu, hapa ninaweza nikavuka hatua hii, ninaweza nikapita, lakini uthubutu ule utayari anaokosa. Kwa unapotoa sadaka hii, Mungu anakuwekea utayari ndani yako kutenda hilo jambo, na hekima ikiambatana na wewe na mbinu za kuweka akiba, sawasawa na kitabu cha Methali sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10. Sawasawa na kitabu cha Methali sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10. Jambo la tano, unapotoa sadaka ya malimbuko, tegemea kuona Mungu akikusaidia kuongeza uzalishaji katika eneo unalotoa hiyo sadaka. Unapotoa sadaka ya malimbuko, tegemea kuona Mungu akikusaidia kuongeza uzalishaji katika hilo eneo ambalo umetoa hiyo sadaka ya malimbuko. Kwa ukitoa kwa watoto ataongeza uzalishaji wa watoto. Ukitoa kwenye biashara ataongeza uzalishaji wa biashara mahali popote pale ambapo utatoa hiyo sadaka. Jambo la sita, unapotoa sadaka ya malimbuko, tegemea kuwa Mungu atakusaidia uwe na matumizi mazuri juu ya kile kilichobaki. Unapotoa sadaka ya malimbuko, Mungu atakusaidia uwe na matumizi mazuri juu ya kile kilichobaki. Kwa hiyo hata kama umetoa ule mshahara wote wa kwanza umempa Mungu, kinachobaki, manake mishahara inayobaki yote, Mungu atakutengenezea matumizi mazuri mahali ambapo umetoa hiyo sadaka ya malimbuko. Sawa sawa na Warumi 11 mstari wa 16. Warumi 11:16. Jambo la saba, mahali unapotoa hiyo sadaka ya malimbuko, tegemea kwamba Mungu ataziketisha baraka zake katika nyumba yako. Tegemea kwamba Mungu ataziketisha baraka zake katika nyumba yako na katika hiyo biashara, katika hiyo kazi. Sawa sawa na Ezekieli 44 mstari wa 30. Ezekieli 44 mstari wa 30 na kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 22. Jambo la nane, unapotoa sadaka ya malimbuko, tegemea Mungu kukupa upako utakaokusaidia kukubalika. Unapotoa sadaka ya malimbuko, tegemea kwamba Mungu atakupa upako ambao utakusaidia uweze kukubalika. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa na kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 23 mstari wa 9 mpaka wa 11. Mambo ya Walawi 23:9-11. Jambo la tisa na la mwisho. Jambo la tisa na la mwisho. Unapotoa sadaka ya malimbuko, tegemea kuwa Mungu atakubariki. Mungu atakubariki. Mungu atakuzidisha uzao wako, na huo uzao wako utapewa kumiliki malango ya adui. Kwa tegemea kwamba Mungu atakubariki na atauzidisha uzao wako, na huo uzao wako utapewa kumiliki malango ya adui zako. Sawa sawa na Mwanzo 22 mstari ule wa 16 mpaka wa 18. Mwanzo 22:16 mpaka 18. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo sadaka ya malimbuko ni ya muhimu sana, kwa sababu Mungu anadai apewe uhalali mahali ambako hiyo sadaka ya malimbuko imetoka. Mungu anadai apewe nafasi ya kwanza mahali ambapo hiyo sadaka ya malimbuko imetoka. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo hii sadaka ina umuhimu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu Yesu Kristo yeye ndiye limbuko la kwanza, Yeye ndiye limbuko halisi. Tumesema huko mwanzo kwamba tunapotoa sadaka zetu za malimbuko tuhakikishe tunaambatanisha na hii sadaka ya Yesu ambayo ni damu ya Yesu. Tunaamini damuni mwa Yesu kuna nguvu kama ambavyo tumesoma. Tunaamini damuni mwa Yesu kuna uwezo ambao utatusaidia sisi tuweze kupita mahali ambapo tulikuwa hatuna uwezo wa kupita 2024. Lakini kwa sababu ya neno hili na kwa sababu ya nguvu iliyopo ndani ya sadaka hii ya limbuko ambayo ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo tunapomchukua Yesu tunamweka pamoja na sadaka hii ya malimbuko ambayo wewe unaitoa na mimi ninaitoa, maana yake tunampa uhalali Mungu yeye awe ni wa kwanza kwenye hiyo biashara, Mungu awe ni wa kwanza kwenye hiyo kazi, Mungu awe ni wa kwanza hapo shambani, Mungu awe ni wa kwanza mahali ulipotoa hayo mazao. Na kwa sababu yeye anakuwa ni wa kwanza, sijawahi kuona mahali ambapo Mungu yupo alafu na shetani anajihudhurisha, sijawahi kuona. Uwe mwelewa kwamba ukimpa kibali Mungu akakaa akawa nafasi ya kwanza mahali ambapo amedai sadaka ya limbuko, maanake uharibifu ambao shetani alikusudia uwepo hautatokea pale. Maana kwa nini? Kwa sababu tunaelewa Mungu wetu ni mfalme wa wafalme, Mungu wetu ni Mungu wa miungu. Kwa hakuna namna yoyote au njia yoyote miungu yeyote itajihudhurisha mahali ambapo Mungu ameketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapozungumza na sisi juu ya habari ya hii sadaka ya malimbuko, anatafuta kuturejeshea thamani iliyopotea. Nimesema thamani yetu ilikwisha kupotea toka kule kwenye bustani ya Edeni. Baba yetu alipotenda dhambi, alitenda dhambi na sisi tukiwa kwenye viuno vyake. Sasa tunapata uhalali wa kurejeshewa heshima, tunapata uhalali wa kurejeshewa kuishi, tunapata uhalali wa kuurithi uzima wa milele pale tu tutakapompokea huyu Bwana Yesu Kristo na kumfanya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwetu. Alafu anapodai sadaka hii ya malimbuko, maanake tumpe sawasawa na utaratibu ambao ameweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sadaka ya Bwana tumeambiwa, haleluya. Tunaambiwa tutoe ile sadaka ya Bwana. Unachukua moja, unazidisha kwa idadi ya watu kwenye familia yako. Una watu sita, manake moja 1000 mara sita sasa na 6,000 kuzidisha kwa 20. Haleluya. Manake hicho ndio natakiwa nitoe sadaka ya Bwana. Sasa kwenye sadaka ya malimbuko ninaambiwa nitoe lile zao la kwanza. Ninajua ni pagumu sana, lakini kutii ni bora kuliko kutii ni bora kuliko sadaka. Angalia kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10 tunapomaliza. Angalia kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10 inasemaje? Tunaelekea kumaliza hivi. Kitabu cha Ufunuo ile sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10, neno la Mungu linasema hivi: nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nao wanamiliki juu ya nchi. Tunataka kukaa kwenye ile nafasi ya ufalme wa Mungu, tunatakiwa turudi kwenye kanuni. Tunataka kumiliki na kutawala, tunatakiwa kurudi kwenye kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alishamaliza pale msalabani kwa kuchinjwa kwake, ile damu yake ilipomwagika pale msalabani. Kwa nini ilidondoka chini? Ilienda chini kulipa fidia, kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kulipa gharama tulizokuwa tunadaiwa. Haleluya. Ilienda kule kubatilisha maagano yote ya damu za wanyama zilizotolewa kwenye ardhi. Wewe na mimi, asili yetu ya pili ya uumbwaji ni udongo, ni ardhi.
Ili tufanikiwe lazima ardhi ikae sawasawa na sisi. Ndio maana Yesu damu yake inashuka mpaka chini kulipa hizo fidia. Sasa kwa sababu hiyo Yesu, kwa sababu ni limbuko, yeye ndiye msingi wa sadaka hii ya malimbuko. Ili tuweze kutoa kwa usahihi, ni lazima tuweke imani kwa Mungu wetu kwamba tuna uhakika na huyu Mungu yupo, tunao uhakika anayoyasema ni ya kwake, tunao uhakika anayoyasema atatenda. Kwa nini? Kwa sababu tulishaona ametenda kwa kina Ibrahimu, tulishaona ametenda kwa kina Isaka, tulishaona ametenda kwa kina Yakobo. Ile kwamba ametenda jana, hata leo atatenda, na ile kwamba hajatenda leo kwako haina maana kwamba hatatenda, kesho atatenda. Wewe mtegemee huyu Bwana, wewe mtazame huyu Mungu na umwamini 100%. Angalia kwenye uzao wako kuna shida gani, alafu simama tuombe mbele za Bwana. Huyo mzaliwa wako wa kwanza yukoje? Hiyo biashara yako ulipoanza, kile kipato cha kwanza ulimpa Mungu? Kama hukumpa, angalia uchumi wako ukoje, angalia maisha yako yakoje. Uliweka mipango mingi sana 2024 kwamba nitafanya kwa sababu Mungu ananibariki hivi na hivi, lakini mshahara unapata mkubwa, ingia kwenye matumizi, unashangaa ule mshahara hauonekani, umeenda wapi? Mwisho wa siku tunaanza kumlaumu shetani, ametuletea chuma ulete. Protocol hatujafata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame mahali ulipo. Naomba usimame mahali ulipo. Alafu tuende mbele za Mungu tuombe. Kwa wale ambao tunamaanisha tunataka kuvuka, kwa wale ambao tunamaanisha tunataka kuvuka, tunataka kwenda hatua nyingine 2025. Inawezekana kweli. 2024 Mungu alisema na wewe, alisema na mimi juu ya habari ya kutoa hii sadaka ya malimbuko sawa sawa na maelekezo yake, sawa sawa na utaratibu wake, lakini kwa sababu ya hila za shetani tukaibwa, yale maarifa yakaibwa. Matokeo yake tukakuta hatujatoa ile sadaka namna ambavyo Mungu alitaka tutoe. Kwa hiyo kuvuna zile baraka sio rahisi kuvuna, na Mungu ni Mungu wa utaratibu, hawezi akatushushia tu zile baraka, anataka tutembee kwenye njia zake, alafu ndipo atatubariki. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, alafu funika macho yako. Inua mikono yako, funika macho yako, alafu tafakari, mzaliwa wako wa kwanza yuko wapi? Ana hali gani? Mzaliwa wako wa kwanza, mzaliwa wako wa kwanza, wewe baba aliyetoka kwenye viuno vyako, yuko wapi na ana hali gani? Ulimpa Mungu? Na wewe mama, mwangalie mzaliwa wako wa kwanza aliyetoka kwenye tumbo lako, kifungua.